Sikusikii, si umekaa wapi? Mtandao unasumbua, sikusikii.
Hapana, mwanzo ulikuwa unanisikia, sasa hivi nahisi utakuwa unaendelea kunisikia. Sasa unisikii kivipi?
Ongea, unasemaje?
Wewe umeniambia kwamba mimi nimekula hasara, si ndio hivyo?
Eh,
Ehe, okay, asante. Nimekula hasara, nashukuru. Lakini sasa wewe si ni agent wa Makonda?
Wewe hayo utajikamwambia baba yako hayo mambo bwana. Wewe kuma nini wewe?
Yaani wewe kabla hujapeleka hizo picha kwa Magufuli, sijui kwa Makonda, mimi ndo naenda polisi saa hivi ninavyokuambia, naenda polisi.
Sasa unachoongea ni kuma na mama. Sikiliza nikuonyeshe kitu kimoja. Sikiliza sasa, sikiliza fanya sasa unanieleza ili wewe uende. Sasa kama unaenda sasa mpaka uniambie.
Kwa sababu nakwambia hivi, wewe ukishaposti hivyo vitu, cha kwanza anatafuta mwenye account, si unaelewa?
Sasa unaniambia ili weje? Na ndio na sasa sikiliza, sasa wewe unaniambia ya nini?
Atakayetafuta ni mwenye akaunti. Akishatafuta mwenye akaunti ataulizwa picha umezitoa wapi, ndipo mimi nitashikwa.
Sasa wewe sikiliza kitu kimoja sawa? Wewe unaongea mambo ya kikumbavu. Sasa kama unajua yote hayo unaongea iweje? Kaa utulie ni uone mfano. Sasa unaongea ongea ili iweje?
Sio kaa nitulie nione mfano. Nakwambia hivyo kwa sababu tayari ushaniingiza hasara nyingi.
Sasa
Sasa wewe bado unaendelea kunifanya mimi source of income, si unaelewa?
sawa, ndo nasemaje? Sikiliza kitu kimoja sawa? Ndio maana nakwambiaje, sikiliza sawa. Unajua wewe jaribu kutumia busara. Wewe umesema msomi, si yuko chuo, si nini. Sasa unaongea ongea mambo mengi ya kazi gani? Wewe kwa sababu umeshasema unajua utaratibu wa kufanya, sasa unaniambia mimi ili iweje? Wewe fanya utaratibu wako na sasa haina haja ya kuniambia.
Nakwambia hivyo ili
Sikiliza, kuwa muelewa sawa.
haina haja, haina haja.
Wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Okay.
Ndio hivyo. Sasa wewe unaweza kunieleza mimi ya mambo mengi ili iweje sasa?
Kwa sababu unajua hakuna namba ambayo itakayosechiwa na ikashindwa kupatikana namba hii ni ya mtu fulani.
Wewe kama una zako weka sawa. Sasa kama unajua hivyo, sasa kama unajua
Haiwezekani. Wewe wenyewe kaka, sikiliza, uliniona mpumbavu sana, nimekutumia hizo hela zote, lakini saa hizi bado tena unataka kunifanya mimi kiingizio cha pesa kwako.
wewe mshenzi kabisa. Sasa
Halo.
tumeshamaliza ndugu yangu, mbona tunasumbuana sasa?
Hatujamaliza bado.
Kuna kingine bwana uniambie, hebu niambie tena.
Ah, hamna, nilikuwa umeniambia kwamba dakika punde sio ndaona sio mafanikio, si uongee na watu wapumbavu, uongee na
Wewe ndio maana nimekwambia sasa, si ndio hicho sasa. Wewe tunachoongea ni nini hapa? Si tumeshaisha kushinda. Wewe fanya utaratibu wako ambao unajua utaufanya ukusaidie. Sasa na mimi nafanya ninapojua, si basi?
Okay. Sasa ngoja nikwambie kitu kaka.
Haya poa. Sasa hapo hamna bwana, wewe tunazungumza nini? Kisha maliza hitimisho, si ndio hivyo? Sasa hapo tunaongea nini?
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Sasa uniambie nini? Tumeshamaliza kwamba wewe fanya utaratibu wako na mimi nifanye utaratibu wangu.
Bado sijamaliza. Ngoja nikwambie kitu. Ngoja nikwambie kitu. Yaani kuanzia muda huu hapa mpaka siku zote nitakapoziona picha zangu sehemu yoyote, iwe picha hiyo video.
Basi ndio usubiri kidogo, fanya kitu kimoja sawa? Fanya kitu kimoja sawa? Hebu ngoja nikifanye kitu sababu wewe labda ulipoongea sana unaita labda ungetosha kwa chochote. Ngoja nione kwenye group moja, alafu ni screenshot kwanza nikuonyeshe. Sawa? Kwamba nimeanza kuweka.
Sina hata muda huo wa kwenda kwenye magrupu sio nini, hivyo vyote, yani hivyo vyote vinapostiwa kwenye magrupu.
Basi sasa
Ninavyokuambia, niingie Twitter, niingie Instagram, niingie Facebook, niingie WhatsApp, sio niingie wapi, nitakapokuta picha zangu sehemu yeyote, kesi nitakayo kufungulia wewe ni ya kwamba udhalilishaji wa mwanamke.
basi subiri sasa uone, subiri sasa. Juma la mama yako.